Naitwa Helen Kaya kutoka Chama Arusha.
Kutoka wapi? Kutoka Chama Arusha. Ni kwa kiwango gani leo umemwona Mungu kwenye ibada ya leo Jumamosi?
Nimeona Mungu akiumpa kubwa sana sababu mwenyewe nilikuwa naumwa lakini nimepona.
Ulikuwa unaumwa lakini umepona mara baada ya ibada ya leo.
Ndio.
Kuanzia Jumanne ni ibada ya kukutana na Mungu, Mungu wa nabii papo kwa papo na majibu ya papo kwa papo. Umejiandaje wewe na familia yako?
Nimejiandaa vizuri ili Mungu akanisaidia katika maisha yangu na familia yangu, Mungu akawainue zaidi.
Ualike watu watatu ambao unatamani kufika nao wiki ijayo hapa Ukombozi. Nani na nani unatamani wafike nao?
Nitamwalika mdogo wangu Emanueli na kaka yangu Michael na rafiki yangu Yasinta.
Ndio. Asante sana, ubarikiwe.
Amina.
Namna hiyo mtazamaji wa Huduma ya Ukombozi TV, tunaendelea na mahojiano kutokea hapo ukumbini. Kumbuka leo Jumamosi, hivi ndivyo ambavyo ibada imetamatika na mtumishi wa Mungu ametamatisha, lakini ametangaza kwamba wiki ijayo ni wiki.
Amen.
Unaitwa nani kutoka wapi mama?
Naitwa Victoria kutoka kwa Pole.
Kutoka?
Kwa Pole.
Kutoka kwa Pole. Ni kwa kiwango gani leo unakwenda kumwona Mungu kwenye maisha yako mara baada ya ibada ya leo?
Kwa kweli nimebarikiwa.
Ndio.
Ndio.
Umebarikiwa sana.
Sana.
Na uzao wako umefunguliwa ikiwemo uzao wa kwanza wa familia yako.
Ndio.
Unatamani ukamwone Mungu katika eneo lipi kwenye maisha yako kuanzia leo Jumamosi?
Upande wa familia yangu.
Upande wa familia yako.
Ndio.
Wiki ijayo ni wiki ya kukutana na majibu ya papo kwa papo, wiki ya kukutana na Mungu wa nabii. Ni kwa kiwango gani unajiandaa kuja katika ibada ya Jumanne?
Nimejiandaa kuja mapema sana.
Ndio.
Ndio.
Waalike marafiki zako ambao utaambatana nao Jumanne, ama ndugu jamaa na marafiki ambao utakuja nao siku ya Jumanne.
Amen.
Nani na nani?
Marafiki zangu na watoto wangu.
Na watoto wako.
Ndio.
Asante, ubarikiwe sana. Namna hiyo mtazamaji wa Huduma ya Ukombozi TV, tunaendelea na mahojiano kutoka hapa ukumbini. Kumbuka hivi ndivyo ambavyo mtumishi wa Mungu ametamatisha ibada ya leo Jumamosi, na wiki ijayo kuanzia Jumanne ni ibada kubwa kabisa ambayo itakuwa ni ibada ya kukutana na majibu ya papo kwa papo, ibada ya kukutana na Mungu wa nabii. Mama
Naitwa Ana kutoka Mbuguni.
Ana kutoka Mbuguni, ongera kabisa na ibada ya leo.
Amina.
Ni kwa kiwango gani umemwona Mungu mara baada ya ibada ya leo Jumamosi?
Yaani nimemwona Mungu sana tu. Ndio.
Unatamani kwenda kuona hatua mpya katika eneo gani kwenye maisha yako na familia yako mara baada ya uzao wa kwanza kufunguliwa?
Yaani nataka nione maisha ya mtoto wangu amefunguliwa, amepata ajira.
Amepata ajira.
Ndio.
Kuanzia Jumanne ni ibada ya kukutana na Mungu wa nabii, ibada ya kukutana na majibu ya papo kwa papo. Umejiandaje na pia pata nafasi ya kuwakaribisha wana Mererani, wana Mbuguni?
Nawakaribisha sana waje kukombolewa.
Nani na nani unatamani kumkaribisha wataje?
Natamani kukaribisha Bryson na Jeni na mume wangu.
Ndio. Na mme wako.
Ndio.
Asante, ubarikiwe.
Amina.
Namna hiyo mtazamaji wa Huduma ya Ukombozi TV, tunaendelea na mahojiano ya moja kwa moja. Tayari mama, tayari. Wa mwisho mmoja. Njoo dada, njoo. Njoo tumalizie hii mambo. Tony. Hivyo ndivyo ambavyo tunavyoendelea mtazamaji wa Huduma ya Ukombozi TV na ambavyo mtumishi wa Mungu ametamatisha ibada ya leo. Dada, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Unaitwa nani kutoka wapi?
Naitwa Nizeli Chedieli, natokea kwa Aloisi.
Unatokea kwa Aloisi. Ni kwa kiwango gani leo umemwona Mungu kwenye ibada ya Jumamosi?
Nimemuona Mungu sana kwa viwango vya juu. Kwanza nilikuja nilikuwa yani siko vizuri, lakini nashangaa nimekuwa yani piru yani. Nimemuona Mungu sana. Mungu ameniponya.
Mungu amekuponya.
Ndio.
Wiki ijayo tunaelekea kwenye wiki ya kukutana na majibu ya papo kwa papo. Umejiandaaje? Lakini pata nafasi ya kualika ndugu jamaa.
Nimejiandaa kikamilifu sana. Cha kwanza nawaalika ndugu zangu. Cha pili nawaalika wana ukombozi wote. Nawaambia wakaribie sana wamuone Mungu kwa namna pekee.
Asante, ubarikiwe.
Amina.
Namna hiyo mtazamaji, tunafikia mwisho wa tamati mwa mahojiano kutokea hapa ukumbini. Mimi naitwa Imani Michael, nyuma ya kamera yupo MC Tony. Tukutane kuanzia Jumatatu katika vipindi vya mtaa kwa mtaa kuelekea ibada ya Jumanne.